We are speaking your word here. We ask your presence and power and anointing that, Lord, your people will hear what you want to say to them. You will change us. You will make us live a life that honors you, glorifies you, and that magnifies you. I pray that as I speak your word together with your servant Paul, we shall be vessels, and you will fill us, and your people will get into their hearts what you are speaking to us through us to help them honor you, worship you, glorify you as you increase them. In Jesus' name, I pray with thanksgiving. Amen. We can take our seats now.
Tunaweza keti sasa.
I want us to go to the book of Genesis, chapter number 28,
Nataka tuingie kitabu cha Mwanzo mlango wa 28
verse 10 to 17.
kuanzia mstari wa 10 hadi 17,
And we are reading together.
na tutasoma pamoja.
Pastor Paul, soma Kiswahili.
Hadithi katika Mwanzo kuhusu ukoo wa Isaka ziliendelea kupitia Yakobo. Mungu alichagua kufanya kazi.
Genesis 28.
Mwanzo 28 mstari. Biblia inasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua ilikuwa limekucha. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapo kufanyia hayo niliyokuambia.
16.
Mstari wa 16, Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Mstari wa 17, akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Amen. Today we are speaking to the church and saying this.
Leo tunanena kwa kanisa na kusema hivi,
Let us trust the process.
tuamini mchakato.
As for us in our learning, in our schooling days,
Tulipokuwa tunasoma pale shuleni,
we had standard 1 to 7.
kuanzia kidato cha kwanza, darasa la kwanza hadi la saba,
And that was big point or level of learning.
na ilikuwa mahali pa kusoma.
Yani ukifika 7. And then we had now from 1 to form 4.
Tulikuwa na kidato cha kwanza hadi cha nne.
When you finish form 4, then
Ukimaliza kidato cha nne wakati ule,
you could get a good job.
is shown in Genesis chapter 1, 26 and 28.
Wazo la Mungu linaonekana katika kitabu cha Mwanzo 26 na 28.
Pastor Newton read that in the morning.
Na mchungaji Newton alitusomea vile asubuhi.
Are we in agreement that God wants people to increase?
Tunakubaliana ya kwamba Bwana anataka tuongezeke.
Hello, church. Are we in agreement?
Tunakubaliana.
Are you getting the faith?
Unapata ile imani.
Are you understanding the Bible properly?
Unaelewa Biblia vizuri
That God does not want us to just stay in one level,
ya kwamba Bwana hataki tukae tu kiwango kimoja,
to move from one level to another level.
na anataka tutoke kiwango kimoja hadi kingine.
So please, tell your neighbor for me, usikae hapo.
Tafadhali ambia jirani yako, don't stay there.
Tell them again, usikae hapo.
Mwambie tena asikae hapo.
Move forward.
Twende mbele,
Keep growing and increasing because it is the will of God.
tuendelee na kuongezeka kwa utukufu wa Mungu.
Now in this chapter we have read of Genesis,
Katika maandiko haya tumesoma katika Mwanzo,
Jacob is the son of Isaac.
Yakobo ni mwanaye Isaka
His brother to Esau.
na ndugu ya Esau,
And God has decided to increase Jacob
na Bwana ameamua kumwongeza Yakobo
as he said to Abraham.
kama alivyomnenea Ibrahimu,
And he's telling Jacob several things there.
na anamwambia Yakobo mambo kadhaa pale,
And before he speaks to him,
na kabla amnenee,
Jacob is fleeing away from his brother.
Yakobo anamtoroka Esau.
Why is he fleeing away?
Anatoroka kwa nini?
It is because the father blessed Jacob
Kwa sababu baba alimbariki Yakobo
even though it was not his will to bless him.
hata ingawa haikuwa mausia yake ya kumbariki.
Now, families, I want you to get this.
Jamii nataka tupate hii,
Let's not put our children into battle.
tusipeleke vita kwa watoto wetu.
Because now Esau is fighting with Jacob, Jacob is fighting with Esau.
Esau anapigana na Yakobo na Yakobo anapigana na Esau,
It is because Esau was father's boy
kwa sababu Esau alikuwa kijana ya baba yake
and Jacob was mother's boy.
na Yakobo alikuwa mama's boy.
But please, allow me.
Tafadhali nikubalishe, naelewa mchakato.
You know the process. Paul, kubaliana na mimi wa mama ni wajinga.
Vile bishop anajaribu kusema,
Unajua hata akikataa ni sawa tu. You know what has happened?
unajua nini kimetendeka?
Isaac wants to bless Esau.
Isaka anataka kumbariki Esau,
He tells Esau to go hunt, bring some meat for him so that he may bless him.
anamwambia Esau aende akawinde amletee nyama ambariki.
Rebecca wants Jacob blessed.
Naye Rebeka anataka Yakobo abarikiwe.
So what happened is,
Nini kinatendeka ni hiki.
the father said, go, come, I will bless you.
Baba anasema, enda ukuje nikubariki.
And then Rebecca got the idea.
Na Rebeka akapata wazo lile,
She went and slaughtered a goat, a goat or sheep or something.
akaenda akachinja mnyama,
And because Esau was a man who had a lot of hair on his body,
kwa sababu Esau alikuwa na nywele mingi kwa mwili wake.
so Jacob was come so quickly? How were you able to hunt and bring some meat to me?
Na leo umekuja haraka sana, umefaulu aje?
I don't know how he put the voice.
Sijui aliweka sauti namna gani.
Watu wanajua kuweka sauti. Na Paul anaweza kuweka sauti. Paul huyu anaweza.
Ni homa niko nayo.
And so when Jacob spoke,
Yakobo aliponena,
the father said, okay, I'm not sure your body appears like Isaac, I mean Esau.
baba akasema huu mwili ni kama Esau, lakini
And then finally,
baadaye
Jacob got the blessing.
Yakobo akapata ile baraka.
Wamama bwana, mnakuwa na huruma kwa wakina baba. Sometimes when you are tricked and then you discover you were tricked. Pastor Paul interpret this. So Jacob got the blessing.
Yakobo akapata baraka,
And Esau was mad on him.
na Esau pia akamkasirikia Yakobo na akataka kumuua.
Wanted to kill this guy. That same Rebecca. Another one.
Huyo tu Rebeka akachora tena.
Wamama bwana, wamama wewe. So Jacob is now supposed to go to his uncle's home.
Yakobo anafaa kwenda kwa mjomba wake,
Stay there, get a wife there.
aende pale apate mke pale,
So he wakes up
na anaamka
and he is on the journey.
na ako kwa safari,
They say it is about 800 kilometers
na inasema ni kilomita 800
from this to where he was going.
kutoka hapa mpaka mahali alipokuwa anaenda.
How many days will you take to go to cover that distance? 800.
Utahitaji nini ya kuenda?
Ask your neighbor, how many days will you take to go for 800?
Utahitaji siku ngapi kwenda kilomita 800?
And so he walks and walks and walks and walks and walks.
Anatembea, anatembea na anatembea.
Then the night comes
Usiku unakuja
and he cannot continue.
na hawezi endelea.
Maybe he was afraid.
Labda aliogopa
Maybe many other things, many other reasons.
ama sababu zingine.
Decides to lodge somewhere.
Anaamua kukaa pahali.
And then, I don't know whether he has food. The Bible does not say whether he had food.
Biblia haisemi ama alikuwa na chakula.
And then he puts a pillow, I mean on his head, a pillow of stone.
Alafu analalia jiwe kwa kichwa chake.
This guy is sleeping on the pillow of a stone.
Huyu Yakobo analalia jiwe.
Now listen to me.
Nisikize.
When the blessing is there,
Baraka ikiwa pale, iko pale.
it is there. I say when the Lord says it,
Bwana akisema iko pale.
it is there. And today I'm telling the church of Njiru Pefa, God is willing to increase us in his own way.
Na leo naambia kanisa la Njiru Pefa, Bwana ameamua kutuongeza sisi kwa njia zake.
We don't need to know the formula,
Hatuhitaji kujua jinsi,
but we need to know the conditions.
lakini tunafaa tujue sababu.
And when we meet the conditions, then we leave it to God, and he will do it.
Na tukikutana na sababu, tunaachia Mungu na atafanya.
I say the Lord will do it.
Nasema Bwana atafanya.
I say the Lord will do it.
Nasema Bwana atafanya.
2026, it be our year.
2026 ni mwaka wetu.
Something new must happen.
Kitu kipya kitatendeka.
Whatever it takes, something new must happen.
Haijalishi nini, kitu kipya kitatendeka.
The Lord is telling Jacob,
Bwana anamwambia Isaka na Yakobo,
he comes to him.
anakuja kwake.
Even in the night, in the wilderness, sleeping on a stone.
Hata usiku jangwani amelalia mawe.
Kama uko hapa unalalia jiwe, usijali, Mungu atasema tu.
Amen.
Usiku wa manane Bwana atasema tu.
Amen.
And he tells him, Jacob,
Na anamwambia Yakobo,
even though you are here,
hata kama uko hapa
I'm still connected with you.
bado niko na wewe.
He puts a ladder
Anawekea
which comes from the earth
ngazi ambayo inatoka duniani hadi mbinguni.
to heaven. Can I tell you the Lord is able to do anything?
Bwana anaweza kufanya lolote.
And then the Bible says,
Na Biblia inasema
this guy gets a dream
huyu mtu anapata ndoto
and he begins to dream.
na anaanza kuota.
How is he dreaming?
Anaota vipi?
He's seeing angels coming from heaven
Anaona malaika wakitoka mbinguni mpaka chini, kutoka chini kwenda mbinguni, kutoka mbinguni kwenda chini.
to down, from down to up, from heaven to down. 2026, the Lord will make sure the defense is there.
2026 Bwana atahakikisha ya kwamba kuna ulinzi,
The protection is there.
kuna kulindwa,
Angels are being sent all over.
malaika wanatumwa,
They will take care of you, my brother, my sister.
watakushughulikia ndugu na dada yangu,
They will be watching over you.
watakuwa wanakuangalia
Aha, coming from heaven and coming down.
wakitoka mbinguni wakishuka chini, wakitoka chini kwenda juu.
Coming from down and going to heaven. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody?
Namnenea
This guy in a dream, he sees a ladder coming from heaven to down to earth.
huyu mtu anaona ngazi inatoka mbinguni mpaka chini,
And angels are working.
na malaika wanafanya kazi.
I said the angels are working.
Nasema malaika wanafanya kazi.
Our defense is sure.
Aha, ulinzi wetu ni hakika.
I'm saying our defense is sure.
Ulinzi wetu ni hakika.
You know what God said in Leviticus?
Kwamba Bwana alisema katika mambo ya Walawi,
I'll be your defense.
nitakuwa ngao yako.
Your enemies will come in one way.
Maadui zako watakuja kwa njia moja
They will go out in seven ways.
na watatu wataenda kwa njia tofauti.
One of you will bring down 10.
Aha, mmoja ataangusha 10.
10 of you will bring down thousands.
Aha, na wawili wataangusha maelfu.
2026, the devil must lose.
2026 shetani lazima apoteze.
God's people must win.
Watu wa Mungu lazima washinde.
Every demon must come down.
Aha, na pepo yote ishuke.
The glory of God must come down.
Utukufu wa Mungu ushuke.
I say the glory of God must come down.
Utukufu wa Mungu lazima ushuke.
And the power of God is going to come down.
Na nguvu za Mungu zitashuka.
It will never be the same again.
Haitakuwa vile tena.
I say it will never be the same again.
Haitakuwa vile tena.
I am talking to somebody here.
Namnenea mtu hapa.
The enemy has been so hard on you.
Adui amekuwa sana juu yako.
He thinks you are going down.
Anadhania unaenda chini.
I want to announce to you, you are not going down.
Anataka kutangaza hauendi chini.
You are raising up again.
Unasimama tena.
Angels are coming down and coming down.
Malaika wanakuja chini.
From heaven to where you are.
Kutoka mbinguni mpaka mahali ulipo.
From where you are to heaven.
Kutoka mahali ulipo hadi mbinguni.
The Lord is talking to you, my brother and my sister.
Na Bwana ananena. Ndugu na dada yangu, nikwambie kitu.
And may I tell you something? You are going to raise again.
Lazima usimame tena.
You are going to raise again.
Lazima usimame tena.
Even if it is in the wilderness, my brother, my sister, the Lord can still increase you there.
Hata kama ni jangwani. Ndugu dada yangu, Bwana atakujia pale.
Even if it is in the night, the night cannot stop God.
Hata kama ni usiku. Usiku hauwezi msimamisha.
Do you know something?
Unajua kitu?
He, God, created the night and the morning.
Aliyeumba usiku na mchana
He has power in the night.
ako na nguvu usiku na ako na nguvu mchana na ako na nguvu jangwani na ako na nguvu kila mahali.
He has power in the day. He has power in the wilderness. He has power in the oasis. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, amen, amen.
And then, on top of the ladder,
Sasa pale juu ya ngazi
God is sitting there.
Bwana anakaa pale.
God is sitting there.
Anakaa pale.
And God is speaking from there.
Na ananena kutoka pale.
I like it.
Napenda hii.
I like it.
Napenda hii.
I like it.
Napenda hii.
Even if you have been told whatever you have been told.
Hata kama umeitwa nini, kwambia kitu,
Can I tell you something? It is not what people say that matters.
si kile watu wanasema ambao kinajalisha, ni kile Bwana
It is what God says.
That is what matters.
Ambayo inajalisha.
Let me repeat again.
Wacha nirudie, si kile watu wanasema ambayo inajalisha.
It is not what people say matters. No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
The report of God, the report of God is sufficient for us.
Aha, ripoti ya Mungu, ripoti ya Mungu, ahadi yetu sisi.
He's speaking. He's speaking to Jacob.
Anamnenea Yakobo.
He's speaking to Jacob.
Anamnenea Yakobo. Acha nikuonyeshe kitu. Unajua
Says Jacob,
Bwana anamwambia Yakobo,
I am the father, the father, father.
mimi ni baba ya baba yako Ibrahimu. Mimi ndiyo Mungu wa baba yako Ibrahimu. Tuangalie andiko leo. Tuangalie andiko leo.
I am the God of Abraham, your father,
Mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako
and the God of Isaac.
na baba wa Isaka.
Huyu Jacob. Hello. Jacob. Huyu Jacob, baba yake ni Abraham. And then God gave me some understanding.
Nikapata kuelewa.
The father did not want to bless him.
Baba hakutaka kumbariki Yakobo,
He wanted to bless Isaac.
alitaka kumbariki Isaka.
So now God is changing the formula.
Na Baba anabadilisha ile
The promise was given to Abraham.
ahadi ilitolewa kwa Ibrahimu.
Even if Isaac, your son, does not want to take it,
Hata kama Isaka mwanao hataki kuchukua,
I can change it.
naweza badilisha, naweza badilisha.
I can change it. Can I say something?
Niseme kitu,
Even if your father does not want it,
hata kama babako hataki,
even if your father does not want it,
hata kama babako hataki,
when the Lord says it,
baba akisema imefanyika.
it is done. So now, God is telling Isaac, I am the God of your father Abraham.
Sasa Bwana anamwambia Isaka,
Mimi ni baba ya baba, mimi ndiye baba wa baba yako Ibrahimu.
Na mimi nikasema ninataka kuidentify na watu wale wana imani katika Mungu.
Amen.
Abraham was the father of faith.
Ibrahimu alikuwa baba wa imani.
And Isaac appears to not again. The wife was born to the children.
Wakati mke wake alienda kupata watoto, kulikuwa na shida kwenye tumbo. Bwana akamwambia mama, yule mzee atamshughulikia yule mtoto.
So listen, man. Be brave like me.
Hakuwa na uhodari.
When John was going to be born, I was there.
Bishop alikuwa pale John akasema,
Pull it, go.
la, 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 la.
So Isaac did not get the word from the Lord.
Isaka hakuipata kutoka kwa Bwana.
When people don't get God's word right,
Wakati watu hawapati neno la Mungu sawa,
they'll mess up with us.
Wanatuchezea.
But God, whatever he says,
Lakini Bwana
kile anachokisema inabakia, inabakia.
it remains. I say it remains. Even if whoever does not like it, it still remains.
Hata kama hawataki inabakia.
Isaac did not want it to be, but God said it must be.
Isaka hakutaka, lakini Bwana akasema lazima.
Today, my brother, my sister, I want you to take away the faith that your father or your mother can curse you against the will of God.
Leo ndugu dada yangu, nataka uchukue imani ya kwamba hauwezi laaniwa kinyume na mausia ya Mungu.
Nobody can curse you against the will of God.
Hakuna anaweza kulaani.
I say it again, nobody can curse you against the will of God.
Nasema hakuna anaweza kulaani.
There are some mothers and fathers who curse people in just funny ways without reasons.
Kuna baba ambao
Umebarikiwa, na watakwambia ya kwamba wewe uko sawa, na watasema ya kwamba wewe ni wa Mungu na tukae tu na wewe, kwa sababu hata tukienda hatufaulu, tutakaa tu na wewe, maana ni kama baraka yetu iko kwako.
Amen. Amen. Bwana akiwa amekalia ngazi.
My brother Mwangi has struggled a lot.
Rafiki yangu Mwangi amejaribu.
Brother Mwangi, I want to encourage you this.
Ndugu yangu Mwangi anataka kutia moyo.
Ile yote, everyone point that God has intended to do in your life,
Kile Bwana amekusudia kufanya kwa maisha yako kitafanyika.
it will happen. And every other person here who has struggled,
Na mtu yoyote hapa aliye na changamoto,
umelia usiku mwingine, umejikuta pabaya, wakati mwingine umeona ni kama ni baya sana. Listen to me, allow the Lord to continue staying there.
kubalisha Bwana akae pale
In the process.
katika mchakato.
I say in the process.
Nasema katika mchakato.
I say in the process.
Nasema katika mchakato.
He will vindicate you.
Aha, atakusaidia.
I say vindicate you.
Nasema atakusaidia.
Now,
Sasa
he tells Isaac some things.
anamwambia Isaka mambo kadhaa.
Land that is lying before you,
Nchi ambayo iko mbele yako
to you and your seed.
nitakupatia wewe na mbegu yako.
Number two, your seed shall be as the dust of the earth.
Ya pili, mbegu yako itakuwa kama mchanga wa nchi.
Atalala usiku jangwani. There's no hope. Mzee Mwalo, kweli kabisa hata wewe utakuwa na shida njaa. Sleeping in the wilderness in the night.
Kulala pale jangwani.
Msichana wako akalala akalala. But God is telling, I mean Jacob, I will make your seed as much as the dust.
Lakini Bwana anamwambia Yakobo, nitafanya mbegu yako iwe kama mchanga wa nchi.
Let's give a clap.
Pigie Bwana sadaka.
And then number three, before he says,
Ya nne anasema
you shall spread abroad.
kwamba utaongezeka mbali,
Listen to this. You shall spread abroad.
kwamba utaongezeka mpaka ng'ambo.
To the west,
Aha, mashariki,
to the west,
magharibi,
to the east. I don't know whether this is east, and to the north.
mashariki, kaskazini. Unajua kusini na kaskazini ni wapi? Lakini Bwana
He's telling Jacob, you spread
anamwambia Yakobo kwamba utapanuka mashariki,
east, west, south, north.
kusini na kaskazini.
You shall spread.
Utaenea.
I want to declare 2026.
Nasema 2026 watu wa Mungu, Njiru PEFA family,
God's people, Njiru PEFA family, we shall spread. In the north we shall spread.
tutaenea. Kaskazini tutaenea, kusini tutaenea, aha, mashariki tutaenea, na magharibi pia tutaenea.
In the south we shall spread. In the west we shall spread. In the east we shall spread. Ah, huwezi kukaa hapa. Hapana, huwezi kukaa. This is our year to change our seats.
Mwaka wa kubadilisha mbegu utakuwa ni mpya. Suti. Viti vyetu pale nyumbani. Nicholas, tengeneza viti tutanunua. Zile
Provided you are aligning yourself.
Umejiweka na Mungu.
Provided
Aha, kinachojalisha
you are giving the Lord his position.
unapatia Bwana nafasi yake.
I say provided you are not worshiping any other thing.
Kinachojalisha hauabudu kitu chochote.
Kama ni Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote, ndugu zangu, can I tell you this?
Tuambie hivi.
Hakuna siku huwezi kubarikiwa.
Amen.
Hata ukiwa mzee unaweza kubarikiwa kama Ibrahim.
Amen.
Amen.
Hata ukiwa babaya unaweza kubadilishiwa mambo.
Amen.
Because our God is good.
Sababu Mungu ni Mungu. Sasa
I want this last one.
katika hii ya mwisho,
Behold, I am with you,
nitakuwa pamoja na wewe
and I will keep you in all the places you go.
na nitakupatia mahali popote utakapoenda,
And I will bring you back into this land.
na nitakurudisha kwenye nchi hii,
And I will not leave
na sitakuacha
till which I have said.
mpaka kile nilichokisema.
Three things to mention.
Na mambo matatu ya kusema.
In your situation,
Katika hali yako Bwana yu pale.
God is there. In your circumstance, God is there.
Katika hali yako Bwana yu pale.
Whatever you are going through, God is there.
Unachokipitia Bwana yuko pale.
Can't hear.
Umesikia?
God is there.
Bwana yu pale.
Kama unakula chumvi, maybe ugali na kachumvi sasa, hautakula ugali na chumvi siku zote. Kula tu leo. Trust the process.
Amini mchakato.
Then he says, I will bring you back.
Anasema hivi, nitakurudisha.
So the Lord will not allow you to stay there.
Bwana hatakubalisha ukae pale, atafanya jambo jipya.
You're going to do a new thing. Please listen to me.
Sikiza,
God will not allow you to stay there.
Bwana hatakubalisha ukae pale. No.
He will bring you back.
Atakurudisha
And he will bring you back still with you.
na atakuleta ukae na yeye,
And then after bringing you back, he is going to expand your boundaries.
na kukurudisha atafanya mipaka yako ienee, ipanuke.
Can I tell you this?
Niseme hivi,
Our final days will be better than our former days.
aha, siku zetu za mwisho zitakuwa bora kuliko za mwanzo.
Tomorrow is better than today.
Kesho iko sawa kuliko leo.
Listen to me. Tomorrow will be better than today.
Nisikize, mbele iko sawa,
Say that again, Paul.
mbele iko sawa, mbele iko sawa.
Sema tena. Tomorrow will be better than today.
Kesho itakuwa bora kuliko leo.
Where you are today is not where you will be tomorrow.
Mahali ulipo leo si mahali utakuwa kesho.
The Lord will be with you.
Bwana atakuwa nawe, ataibadilisha, atakurudisha
He will turn it around. He will bring you back, and he will fulfill his word.
na atatimiza neno lake.
Baba atuache.
Amen.
Nasema baba atuache. Baba ule mwingine alienda, lakini ule wa juu hatuache. Nasema baba ule wa pande ile alienda, lakini baba wetu wa mbinguni hatuache.
Jacob alienda, lakini Bwana yupo.
Be careful to this.
Na uangalie sana hii.
God will always communicate.
Bwana siku zote atazungumza.
Listen, listen. God will never be silent.
Bwana hata
Vodacom. It is not any other.
Unganisho si
Sio hizo zote.
hizi zote,
But now, be connected to heaven.
lakini wewe shikana na mbingu.
I say be connected to heaven.
Nasema unganika na mbingu.
And God will make sure
Bwana atahakikisha ya kwamba kuna ngazi.
there is a ladder. When Jesus died,
Wakati Yesu alikufa, Biblia inasema
Bible says the curtain was torn from the bottom, and from the top
pazia likatawanyika kutoka juu mpaka chini.
to the bottom. What does that mean?
Nasema nini?
It is open.
Imefunguliwa.
I'm saying it is open.
Nasema imefunguliwa.
I'm saying the better option is being connected to heaven.
Aha, njia mzuri ni kushikanishwa na mbinguni.
Na nyinyi mnakaa kwa kanisa na uko kwa internet na unaangalia vituko. Be connected to heaven, don't be connected to your phone.
Usikae kwa simu, angalia mbingu.
Simu inakupatia watu wakitembea uchi, wakiongea wenda wazimu, ng'ombe wakipanda milima, ng'ombe wakipanda miti, na ng'ombe itapanda miti, hiyo ni mtu anatafuta. The better option is be connected to heaven.
Jawabu nzuri ni kushikana na mbingu.
So I'm finishing my preaching
Napomalizia mahubiri yangu, nasema hivi,
and saying this: don't be afraid.
usiogope.
Even if it is night, don't be afraid.
Hata kama ni usiku, usiogope.
Even if it is in the wilderness, don't be afraid.
Hata pale jangwani, usiogope.
Even if you don't know what to do, don't be afraid.
Hata kama hujui la kufanya, usiogope.
But just have faith in God.
Wewe kuwa tu na imani kwa Mungu.
And have that assurance that the Lord
Pate uhakika ya kwamba Bwana
is willing
ameamua na amejiandaa
and is prepared to bring you to the end of the process.
kuleta mpaka mwisho wa mchakato.
I prophesy and say this 2026,
Natoa unabii wa 2026 na kusema
those who have been operating in low levels are